Na mtazamaji, shukrani sana kwa kuendelea kuichagua Tumaini TV, lakini kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Tumaini Habari. Mwito umetolewa kwa jamii kupinga vikali unyanyasaji wa kijinsia unaofanywa na baadhi ya watu ndani ya jamii. Taarifa yake Sister Martha Mwalugala kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya inasomwa hapa studio.
Mwito huo umetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Vitalis Nyenza wakati akitoa mada kuhusu unyanyasaji wa kijinsia katika familia wakati wa mafungo ya utume wa wanawake wa Katoliki wa WATA Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya.
Hakuna mtu mwenye mamlaka juu ya mwili wa mtu mwingine, ikiwezekana hata wa kwake. Kwa jambo lolote ambalo linafanyika juu ya mwili wako likiwa kinyume cha sheria ni kosa. Hivyo kipigo siyo sehemu ya kuimarisha ndoa, bali ni udhalilishaji, tena udhalilishaji kubwa, na wakati mwingine unasababisha madhara makubwa ikiwepo ulemavu.
Aidha, Inspekta Nyenza amewaasa wale wote waliopewa dhamana ya kulea hasa watoto kuacha vitendo viovu.
Sio binti, sio mfahamu, binti aliyetokana na wewe mwenyewe. Mazingira yako mawili naweza kuyataja kwa sababu mimi mwenyewe ndio wanashughulikia. Unaweza ukakuta mama labda alishatangulia mbele za haki, au mama na baba wametengana, watoto wako chini ya malezi ya baba.
Kwa upande wake, Tumaini Romanusi Kalengela kutoka kitengo cha dawati la jinsia Mbeya mjini amesema wananchi watumie dawati hilo pale wanapoona mambo yanakuwa tofauti, kwani kuna msaada katika dawati hilo.
Kufuatilia au kusikiliza kesi zote za ukatili na jinsi ya kupambana nazo, tupambane nazo vipi na tuwasaidie wahanga waliofanyiwa ukatili vipi. Mnaposikia dawati